Siku ya jana tumeziona picha mbalimbali nzuri kabisa ambazo zinamuonesha Hamisa Mobetto, na sasa hivi kama ambavyo unajua Hamisa hayuko Tanzania. Kwanza kabisa alionyesha video ambayo inamuonesha alivyokuwa anaenda kupanda ndege airport alipofika Dubai, na alipofika Dubai akaonesha kwamba amepanda ndege first class, kwamba lile daraja la kwanza kabisa. Na mara nyingi sana ambao wanapanda kwenye hili daraja la ndege pale ni wale watu ambao wanajiweza, wenye pesa za kutosha, na tiketi hapo si chini ya milioni 6 kama sikosei. Sasa kuna watu wengi sana ambao waliweza kuongea kuhusiana na hiyo mambo yote, na kama ambavyo unajua sasa hivi story kubwa kabisa ambayo inaongelewa sana Instagram ni kuhusiana na Hamisa Mobetto kuvunja ndoa ya msemaji wa Yanga anayefahamika kwa jina la Ali. Ali na Hamisa sasa hivi inasemekana kwamba wapo katika mahusiano ya kimapenzi, kwa sababu siku ya juzi hapa Hamisa alimposti Ali, lakini pia Ali aliweza kumposti Hamisa Mobetto. Hivyo story kubwa sasa hivi ni kuhusiana na mahusiano haya mapya kati ya Hamisa pamoja na Ali. Sasa hivi Hamisa yuko Dubai, na alipotoka Dubai moja kwa moja akaelekea China, na watu wengi wanasema kwamba gharama za usafiri na kila kitu ambacho Hamisa anakifanya huko, gharama hizo zinalipwa na huyu msemaji wa Yanga ambaye anafahamika kwa jina la Ali. Lakini watu wanasema kimuonekano wote wanaendana vizuri kabisa, kwa sababu wote ni wazuri, wana muonekano mzuri na vitu kama hivyo. Lakini kuna kitu ambacho Hamisa ameweza kuandika kupitia Instagram, na hiki kitu kinaweza kikamhusu Diamond Platnumz, kwa sababu na msanii Diamond Platnumz ni kati ya watu ambao bado wanamfuatilia Hamisa Mobetto. Hiyo ni kwa mujibu wa Mange Kimambi, alisema kwamba Diamond Platnumz bado anamfuatilia Hamisa Mobetto hadi kesho. Sasa leo hii Hamisa ameweza kuandika maneno yafuatayo kupitia Snapchat, amesema kama ifuatavyo. Amesema usinitumie teksti au usinitumie message kama hauko tayari kunipa pesa zako zote ulizonazo mfukoni. Hii inaweza ikawa kama ni utani, lakini ndio jambo ambalo Hamisa ameweza kuliandika moja kwa moja kupitia Instagram, na kuna baadhi ya watu wametafsiri hili jambo tofauti na kivingine kabisa. Kuna baadhi ya watu wanasema kwamba kwa wanaume wote ambao wanatamani kuwa na Hamisa Mobetto, kama una pesa hilo jambo lisahau kabisa, kwa sababu Hamisa amesema ili uweze kumtumia message hakikisha kwamba uko tayari kabisa kujitolea pesa zako zote kwa ajili ya matunzo pamoja na kila kitu ambacho Hamisa atahitaji, kwamba yeye anahitaji sana pesa. Hilo ndio jambo ambalo Hamisa ameweza kuliongea. Lakini Hamisa huenda alikuwa na maana nzuri tu, lakini kupitia Instagram kuna comments mbalimbali ambazo nimekutana nazo, na kuna baadhi ya watu wanasema Hamisa, na kwaje unaongea maneno haya ni kama unajiuza vile, kwamba huwezi ukawasiliana na mtu, hauwezi ukawa na urafiki na mtu hadi mtu huyo akutumie pesa kwanza. Hivi ndivyo ambavyo watu wametafsiri, lakini kiukweli naona Hamisa alikuwa na maana nzuri tu kwamba ili uchati naye lazima utangulize kwanza pesa mbele, lakini namna ambavyo watu wameielezea hiyo sentensi ni kama namna gani vipi kwamba Hamisa anatoa huduma hadi utoe pesa zako. Hilo ndio jambo ambalo limeongelewa sana kupitia Instagram, na watu wanasema inakuwaje kwa Diamond Platnumz ambaye mara nyingi sana inasemekana kwamba anashinda sana kwenye DM ya Hamisa Mobetto, na yeye pia huwa anatoa pesa kwanza ndipo ambapo mnazidi kuongea na kuchati, au inakuwaje? Basi hapo chini naomba uweze kuniambia ishu nzima hii ambayo Hamisa ameongea, unahisi ni jambo jema au unahisi hapa Hamisa kidogo ameyumba au ameteleza? Tukutane hapo chini kwenye comment section. Mtangazaji naitwa Hansi David HD, na hii hapa ni channel yako pendwa kabisa inakuletea habari pamoja na stori mbalimbali. Nikushukuru sana na nikutakie siku njema.